Ukawa unanigusa moyo wangu, maana ilikuwa ni harakati ya kujitayarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu wimbo ninauimba sahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema hivi: mbinguni kule juu, tubuni jamani, ni vigumu sana kuingia. Mbinguni kule juu, tubuni jamani, ni vigumu sana kuingia. Na wasiwasi mimi natetemeka sana moyoni mwangu, na dhambi zangu kama nitakuja kuingia mimi hakika nitaimba haleluya. Na wasiwasi natetemeka sana moyoni mwangu, na dhambi zangu kama nitakuja kuingia mimi hakika nitaimba haleluya. Mkombozi Yesu, mwana wake Mungu, alikufa tena akafufuka. Mkombozi Yesu, mwana wake Mungu, tena akafufuka.
Mwana wake Mungu alikufa tena akafufuka.
Na wasiwasi tetemeka
Mimi sana moyoni mwangu na dhambi zangu, kama nitakuja kuingia mimi hakika nitaimba haleluya.
kuja kuingia mimi hakika taimba na wasiwasi natetemeka moyoni mwangu, oh, kuja kuingia
Mimi sana moyoni mwangu na dhambi zangu, kama nitakuja kuingia mimi hakika nitaimba haleluya.
taimba ya shetani muongo ananidanganya na kuomba Yesu niokoe. Shetani muongo ananidanganya na kuomba Yesu niokoe. Na wasiwasi natetemeka sana
Mimi sana moyoni mwangu na dhambi zangu, kama nitakuja kuingia mimi hakika nitaimba haleluya.
oh, kuja haleluya, natetemeka sana
Sana moyoni mwangu na dhambi zangu, kama nitakuja kuingia mimi hakika nitaimba haleluya.
kuja kuingia mimi hakika taimba haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, kwa nini unanipatia huu wimbo? Nikasema kwamba kuna kitu ambacho Mungu amepata kutayarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikashinda pale nyumbani, nimejifungia chumbani kwangu, nikawa na tafakari huo wimbo mpaka mwisho wake. Nikasema najua kwamba unaniandaa kwa sababu ya Jumamosi, maana naenda kuhubiri. Haleluya! Namshukuru Reverend Juza akanipigia simu akaniambia, basi jiandae, maana hiyo Jumamosi utaenda kuhubiri kwa kanisa kwa ibada ya mzee Joy. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu nipatie ujumbe, na ujumbe niliopewa ndio huu. Kitabu kile cha Isaya 38 na fungu la kwanza mpaka la 5. Je, dada unajiandaa? Mama unajiandaa? Baba unajiandaa? Na kama utachukua nafasi hiyo, Mungu akubariki, manake neno la Mungu na neno wazi ya kwamba Yesu yuaja wakati usiodhania. Bwana Yesu asifiwe. Kufumba na kufumbua, atakapokuja utasemaje? Injili hukusikia, neno la kukombozi hukulisikia. Barikiweni kwa jina la Yesu.
Pigeni makofi. Jiwekeni tayari, Yesu yuaja. Yesu yuaja. Yesu.